Na hii inakuwa ni changamoto kwa sababu Israeli inaonekana tayari imeshaweza kuharibu miundombinu kadhaa katika upande wa Gaza. Na vile vile ukija kuangalia Aisha, katika upande wa kitaifa tulikuwa tunazungumzia changamoto ya maji. Na vile vile nikwambia kwamba sio katika upande wetu sisi tu huko Tanzania ambapo tunapambana kuondoa hii changamoto ya maji katika maeneo mbalimbali. Lakini vile vile nikatolea mfano mojawapo ni kuhusiana na Umoja wa Mataifa ambapo waliweza kujadili kuhusiana na uhaba wa maji ulimwenguni kote. Lakini vile vile hata UNESCO na wenyewe walikaa na wenyewe wakaweza kujadili changamoto hii ya maji. Sasa tumeweza kuona katika upande wa Gaza ambapo inavyosemekana Israel ndio ambao wameweza kukwamisha usambazaji wa maji katika ukanda wa Gaza. Na ukija kuangalia majibu ya Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kidogo yana mashaka. Na hii nikasema hata kwa mara ya kwanza ukija kuangalia katika mkataba kati ya Israel pamoja na Lebanon, ndani yake kuna mashaka makubwa sana, kwa sababu mtu hawezi kusema kwamba mimi nasitisha vita ndani ya miezi miwili katika upande wa Lebanon, lakini anaendelea kupigana na Hezbollah, inakuwa ni kitu ambacho hakiwezekani. Na lakini vile vile ukija kuhamia katika upande wa Gaza, japokuwa kuna makubaliano ambayo tunategemea yataweza kufanyika kati ya Israel pamoja na upande wa Palestina kwa kuweza kusitisha mapigano katika ukanda wa Gaza. Na nikasema kwamba Israel ni taifa ambalo ni wajanja, na hata hivyo hivyo kiongozi wake vile vile naye ana ujanja ujanja ambao anautumia ndani yake. Isije ikawa katika mkataba kuweza kusitisha vita kati ya Israel pamoja na Palestina akaweka masharti magumu ndani yake. Sasa tu kabla huo mkataba watu hawajaanza kukaa kuanza kuzungumza kwamba vita inabidi iweze kusitishwa katika upande wa Palestina, tayari tushaanza kuona kwamba kuna changamoto ya maji katika ukanda wa Gaza, na anayeshutumiwa ni nani? Anayeshutumiwa ni Israel. Kwa hiyo hii inakuwa ni changamoto katika ukanda wa Gaza. Na vile vile changamoto hii itapelekea hata Umoja wa Mataifa ambao wao ndio wamekuwa kifua mbele, naweza nikasema hivi, katika kuhakikisha kwamba vita ambayo inaendelea kati ya Israel pamoja na kundi la Hamas kuweza kuisha, na lakini vile vile vita ambayo inaendelea kati ya Israel pamoja na Palestina inaenda kuisha, inakuwa ni changamoto. Lakini vile vile wenyewe kitu ambacho wanakitaka Israel iweze kuacha vita katika upande wa Palestina bila kuwa na masharti yoyote. Kwa sababu gani? Wamejifunza kutoka kwa Lebanon.